Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema, almasiyatu laha tauba walhuznu lahu farah waliktiab lahu raha wadhiqatu laha saada wa kullu shay'in lahu hal faqat thiq billahi wasbir. Sheikh Sha'rawi rahmatullahi alayh anasema, almasiyatu laha tauba walhuznu lahu farah waliktiab lahu raha wadhiqatu laha saada wa kullu shay'in lahu hal faqat thiq billahi wasbir. Na maneno haya na maneno ya kutia moyo katika nafsi ya binadamu, nafsi ya Muislamu, afahamu kwamba dunia mazonge mengi sana yapo. Binadamu anaishi katika tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, laqad khalaqna al-insana fi kabad, katika mazito na matatizo kadha wa kadha, yupo katika maisha ya tabu na kuhangaika. Mbele yake kwanza udhaifu wake wa moyo. Binadamu lazima afanye maasi, yani lazima afanye makosa, sio maasi, sayiat, yani wakati mwingine makosa madogo madogo mtu ahisi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibni adama khata wa khairu khata'ina at-tawwabun. Na kila binadamu anakosa na kurudi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira na samehe. Kwa hivyo jua kwamba na mashida chungu zima, Mwenyezi Mungu amemsahilishia mambo yake, amemfanya yawe mapesi binadamu, kwa sababu almaasiya laha tauba, maasi ina toba, Mwenyezi Mungu anaghufiri na kusamehe. Walhuznu lahu farah, na huzuni inakuja na furaha pia. Hawi mtu katika huzuni wakati wote, wakati mwingine anakuwa na furaha. Naam. Waliktiab lahu raha. Aliktiab ni hali ya mtu psychologically, inakuwa inamathiri mtu, anakuwa hana hamu ya kitu, hana jambo lolote kwake halimfurahishi, yuko katika dhiki ya moyo, depression wanaita kwa kizungu. Kwa hivyo kila jambo hana interest nalo, lakini hii inaondoka, inakuja waliktiab lahu raha, ina raha wakati mwingine anapumzika na haya, anahisi furaha. Ndio kwa maana tunaambiwa tusomeni Qur'ani sana, tujue maana yake sana, tujiongee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumsujudie sana. Binadamu anahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu wakati wote. Asijione kuwa na mali, ana siha nzuri, ana mambo mengi sana yanamwathiri binadamu, anapata pigo ghafla, lakini imani ndio inamsaidia kumuondoshea mengi ya dhiki. Al-iktiab waliktiab lahu raha, ina raha yake. Wadhiqatu laha saada, na dhiki ya moyo, dhiki ya nafsi. Mtu anaona yuko katika dhiki, jua kwamba hata yuko katika nyumba yenye wasaa mkubwa, nafasi kubwa, lakini anaona katika dhiki. Wadhiqa laha saada, pia ina furaha, ina furaha pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia kwamba kila kitu, kila tatizo linatatuka, linatatuka. Wa kullu shay'in lahu hal, kila jambo lina solution yake, kila shida, kila problem yote basi ina njia ya kuondoka problem hiyo. Tatizo linatatuka bila shaka. Faqat thiq billah, hii thiqatu billah, al-i'timadu ala Allah, at-tawakkul ala Allah, have confidence in Allah, uwe na thiqa, uwe kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Inna Allaha maana daima, Mwenyezi Mungu yuko na sisi katika shida yetu, basi tumrejee yeye, tumrejelee na kumwomba, na Mwenyezi Mungu inshallah anatuondoshea. Ukiwa unajua kwamba Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid, wallahu huwa al-aziz al-qadir, anafanya analolitaka na mwenye nguvu asioshindwa na jambo.
Alqadiru, mwenye uwezo wa kila kitu. Sasa sifa hizi za Mwenyezi Mungu zinakufanya wewe uwe na moyo uliotumaini, uwe na thiqa billah, itminan wa taqwa. Kwa hivyo ukiwa na athiqa billah, taqwa yako na ile matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukuondoshea matatizo yako, basi iliyofuatia kwamba uwe na subra tu, wasbir, na alafu kisha subiri, kwa na hakika Mwenyezi Mungu atakuondoshea shida hizi. Wasbir, na subiri hata ije faraji, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki inakuja faraji, hakika baada ya dhiki iko tu faraji. Kwa hivyo tumtegemee Mwenyezi Mungu, yusr inakuja, uwepesi unakuja na shida zinaondoka insha Allah. Na Mwenyezi Mungu ni wa kuombwa wakati wote, atupe maisha ya mema, maisha mema na ya furaha na kutuondoshea huzuni. Na tunapokuwa katika hali hii, basi tunakuwa katika hali ya imani ya juu kabisa.